أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
Vijana tuwasomeshe, tukuze vyao vipaji, tena tuwaelimishe, tupige udhalilishaji. Maovu tuwajulishe, tuifanye jitihadi, wapate kuyaepuka na kupata njia sawia.
Dira ya jumuiya hii ni kuwa na jamii njema yenye kunyenyekea na kufuata mwenendo aliyokuja nao Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dhamira ya jamii ya jumuiya ni kuimarisha jamii kufuata mwenendo wa dini ya Kiislamu kwa kustawisha uundaji endelevu wa masuala ya afya, mifumo ya elimu, ujuzi wa kukuza ufahamu wa elimu ya dini ya Kiislamu ili kuwezesha jamii hususan wanawake na vijana, wasichana na wavulana kuwa na uhakika wa usalama, utulivu na kuleta tija. Lengo kuu la Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar ni kujenga ustawi wa maadili mema katika jamii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwa kupeleka mbele juhudi na harakati za kusimamia maadili na maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Malengo mahsusi ya Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar. Ya kwanza ni kuielekeza na kuiongoza jamii katika swala zima la tauhidi na ibada ili kumtoa katika dhiki ya dunia na lengo la kupata faraja dunia na akhera, ili aweze kufikia lengo la kuumbwa kwake. Mbili, kuimarisha uenezaji na usambazaji wa elimu ya dini ili kuijenga jamii katika misingi imara ya maadili, tabia njema na inavyoelekezwa katika Qur'an na Sunna za mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu vijana, ni wajibu wetu kusoma na kujifunza kwa juhudi kubwa kabisa, kujifunza dini yetu mpaka tumtambue na kumpenda Mola wetu na mtume wetu na kuijua vyema dini yetu, tuelewe vyema lengo la kuumbwa kwetu, tufahamu vizuri namna ya kufanya ibada zetu, lakini pia tujue ni upi wajibu wetu kwa jamii zetu. Lakini pia tuna wajibu wa kujifunza na yale yenye manufaa katika dini yetu na maadili yetu na dunia kwa ujumla. Tuna haja kubwa mno ya kuwa na madaktari waliobobea na wanaijua dini yao na yale yaliyo wajibu katika upande wa dini yao. Tunahitaji mainjinia waliobobea katika fani zao, lakini wanajua vyema dini yao na majukumu yao yaliyopo upande wa dini yao. Hivyo hivyo tunahitaji wanasayansi wa fani mbalimbali za sayansi, wanasaikolojia ya jamii, marubani na kadhalika. Na Haya yote hayawezekani ila kwa kujibidisha katika kusoma na kuitafuta dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi ndugu watukufu. Matatizo haya kama tulivyoona kwamba tunasema wanafanyiwa jinsia zote mbili. Udhalilishaji wanafanyiwa wanaume na wanafanyiwa wanawake, lakini kwa kiwango kikubwa udhalilishaji unawakumba zaidi wanawake na watoto kutokana na maumbile yao. Hatusemi maumbile yao dhaifu, Allah hakusema hivyo. Kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khuliqa al-insanu dhaifa, kaumbwa mtu dhaifu. Kumbe udhaifu nini maana yake? Kwani tukisema wanaume hawashindwi? Simemsikia juzi mtoto yule miaka 6 kafanywaje? Alomfanyia vile nani? Kashindwa hakushindwa? Kashindwa kudhibiti matamanio yake, kamharibu mtoto wa miaka 6. Inna lillahi. Kumbe laisa shadidu bisura, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mtu shadidi, shujaa yule ambaye anaweza kuimiliki nafsi yake wakati wa adhabu au wakati wa kupanda vitu vilivyokuwa vibaya. Kwa hiyo mtu alikuwa shujaa anamiliki shahawa zake, anamiliki taratibu, anamiliki nidhamu. Huyo ndio shujaa kwa jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vipi? Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allah atqakum.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika mu'min ni manfaa. Al-Imam Al-Alusi ametuambia rahimahullahu ta'ala, la yajuzu al-hukmu ala shay'in qabla ta'rifihi, yajibu an nadaa al-mustalahati wal mafahim fi nisabiha, yajibu an nadaa al-umura fi nisabiha wa an yatahaddada al-kalamu ba'idan an ad-da'awa wa an ash-shahawati wa an al-kalam al-mursal alladhi la sanada lahu wala qimata lahu wala natijata lahu. Kwa hakika haifai kukihukumu kitu chochote kabla ya kukitambulisha. Usikihukumu kitu kwanza mpaka ueleze hicho kitu ni kitu gani, alafu ndiyo ifuate hukumu yake.
Nichukue fursa hii kutoa shukrani baada ya kumshukuru Allah na kumtakia zile za kheri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukrani za kipekee ziende kwa uongozi mzima wa juu, tukianzia serikali yetu, maana kama si wao tusingekaa hapa, lakini ofisi yetu ya Mufti pia vile vile kama si ruhusa yao tusingelikaa hapa, lakini vile vile viongozi wetu wa dini, shekhe wetu Sheikh Muhammad Abdurrahman Dedes, shekhe wetu Sheikh Mahmud, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wote awape kheri na radhi. Kipenzi chetu Bibi Asma, na yeye anapigania mambo haya, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na kila analoelekeza katika kheri Mwenyezi Mungu amfungulie. Na Ukhti Amina tunamuona ana bidii zake katika kukuza dini yetu katika jamii zetu na kutoa mawaidha, na kama alivyosema kwamba Ikulu asiingie mtu asiyeruhusiwa, kwa sababu tukifanya hivyo tunafanya majanga na utakuwa ufisadi katika dunia. Shukrani zangu za dhati pia ziende kwa mgeni wetu rasmi Sheikh Uthman Khamis. Kwa kweli sijui tutumie neno gani la kumshukuru, lakini tuseme jazakallah khair wa barakallahu fik.
Lakini tukumbuke kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa kwa maadili. Bila ya maadili dunia yetu hii haitakuwa dunia, itakuwa ni fujo. Bila ya maadili nchi yetu hatuwezi tukaishi ndani ya nchi yetu, amani haitopatikana, kutabakia ni fujo tu, kila mmoja kufanya analolitaka. Lakini kwa mwongozo huu ambao ametuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapasa kukumbushana mara kwa mara kama hivi ambavyo leo hii tunafanya.
Allahumma
علينا من عندك وأفض علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك وألبسنا لباس عفوك وعافنا وعلمنا من لدنك علما نافعا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.